Namshukuru Mungu kwa matendo ya ajabu aliyonifanyia. Mimi nilianza kusali hapa Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyoisha. Aha.
Jumapili iliyopita niliingia hapa, nilikuwa naumwa serious. Ila nilimwambia Mungu, naomba nipone magonjwa, familia yangu ipone yote. Naomba mume wangu abadilike, maana nilikuwa na issue kubwa sana kwenye ndoa. Nikamwambia Mungu, naomba nifungue katika biashara zangu.
Kwa hiyo uponyaji, mme, biashara.
Biashara na mdogo wangu arudi nyumbani.
Na ndio vitu vinne ulimwambia Mungu.
Ndio. Siku hiyo nimesali hapa Jumapili, kichwa kikaachia, si hakijaumwa tena, kilikuwa kinauma serious muda toka mwezi wa 3.
Na kichwa kilikuwa kwa muda gani? Tangu mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7 kichwa kilikuwa kinauma serious.
Ndio. Ndio. Na viungo vyote vilikuwa vinauma. Yaani familia yangu kiujumla, watoto, mume wangu wote.
Ulikuwa umeshajaribu kutafuta solution labda kwingine,
Yaani kwa waganga nilienda mara nyingi sana.
lakini hakuna kilichofanyika.
Hamna kitu.
Waganga ni nini? Waongo. Waganga ni waongo, sio waamini waganga.
Nikapokea uponyaji,
Kuna mtu hapa alitaka kuwa mganga hapa. Hapa. Nilivyosema mganga wao akastuka.
miguu yangu ilikuwa inakufa ganzi. Iliachia siku ya Jumatatu.
Wa kiume, ni wa kiume.
Jumatatu miguu ikaachia. Yaani mtumishi, nilikuwa kama wakala wa kwenye mahospitali, napigiwa hadi simu, naulizwa mnaendeleaje. Nikakemea hiyo roho. Sijaona wiki nzima mtoto wangu anakohoa toka nikanyage hapa.
Tangu ukanyage hapa. Hata hukumu na watoto ambao wakufika nao.
Ndio. Nikaendelea siku hiyo nimetoka hapa, nilivyoshuka tu kwenye bajaji na wenzangu tuliotoka nao hapa. Nilipofika pale dukani nikakuta mume wangu kafunga duka. Nikampigia simu, uko wapi? Tunahitaji funguo tuende nyumbani. Akaniambia mmefika? Ndio. Shukeni hapa njoni mle chakula huku. Nikamwambia mbona chakula nilipika asubuhi? Akaniambia hapana, walete watoto huku. Nikasema Mungu, huu ni muujiza wa ajabu. Kwa sababu akanitoa out.
Kwa akawa amekutoa out.
Yaani nilisema kwa mara ya
Kwa mara ya kwanza. Shangilieni Bwana kwa makofi. Haleluya, katolee out katika jina la Yesu.
yaani niliona ni tendo la ajabu la surprise ya ajabu sana.
Mume wako ni kabila gani?
Mume wangu ni Mjita.
Mjita anamtoa mke out. Hey. Haleluya.
Yaani kwanza mimi nilishangilia, nilisema asante Yesu, au milango yangu ndio imeanza kufunguka, kwa sababu ni jambo la ajabu sana. Ndoa yangu ilikuwa na shida sana mtumishi. Mume wangu akitoka kazini anakaa yeye na simu yake, yaani yuko busy kwenye simu, hana habari na mke wake, hana habari na watoto wake, yaani yuko busy yeye kama yeye. Nikasema Yesu sana, lilikuwa linaniumiza sana moyo.
Na hilo jambo lilikuwa linakuudhi. Jamani wanaume tunasikia? Na mimi nikiwemo tunasikia. Tupunguze ubize.
Nikasema
Mwenzako akinyolewa na wewe unajifunza kitu. Wamama wanahitaji company.
kwa kweli kwangu kidogo ilinipa shida, kwa sababu yaani yeye akishakanyaga tu pale mlango wa nyumbani ni kugombana tu, sijamkosea, sijamkwaza. Mimi nilichokuwa namuomba Mungu, namwambia Mungu, naomba unitetee, nijalie uvumilivu. Yaani hicho tu ndo nilikuwa nakiomba na ndo kilichonisaidia.
Amen.
Isingekuwa hicho, mimi sidhani hiyo ndoa kama ningekuwa navumilia.
Amen.
Ila siku hiyo cha ajabu mtumishi, na kutolewa out ile mchana, jioni aliporudi yani ni wao.
Wow. Ni Bwana wa amani, ni mfalme wa amani. Ndio maana tunasema Yesu ni mfalme wa amani. Anasema nitawapeni amani ambayo dunia haiwezi kuwapa. Haleluya. Unajua kilichofanyika? Na maana alimwombea lile vazi liliondoka. Mwanaume akamwona yule mke aliyemchumbia. Kabla ya hapo alikuwa anaona ni jitu liko tu hapo na hili nalo.
Lakini ile vazi lilivyoondoka, akamwona yule mchumba wake aliye. Wow,
Yaani kwangu nilikuwa naona kama mbingu mpya.
Ndio.
Kwa sababu yani ndoa yangu ilinipa shida sana na ilinipa wakati mgumu sana. Kila nikimwambia mama yangu ananiambia vumilia, hamna ndoa rahisi.
Jamani, moto unawaka huku, vumilia. Jamani, hapa kaliki, vumilia.
Mpaka mtoto wangu mdogo anamwambia babake, baba, mbona unamgombeza mamangu? Mtoto anakuja ananiambia mama, nyamaza, pole. Natulia. Ila siku hiyo, siku ya Jumapili, yani nilikuwa naona ni maajabu ajabu, kasi amini amini, ila nilisema Mungu asante.
Kwa mtoto akawa furahi. Amina.
Na imekuwa hivyo, imeendelea kuwa hivyo mpaka leo.
Amen. Amen. Hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu.
Kwa hiyo Mungu akajibu ugonjwa, ndoa.
Ndoa yangu, ugonjwa amejibu hayo. Alhamisi mkono
Maana ilikuwa kazi pia au hujamaliza ugonjwa?
wangu ukakataa ghafla. Baada ya kupona miguu, mkono ukakataa kabisa.
Shetani anajiparapaza, ukipiga hapa na kujaribu kwingine.
Ulivyokataa mkono ni wiki ule muda nataka kupika. Nafanya hivi mwiko mkono kabana. Nikamwambia Bafedi, naomba unisaidie, mkono umekataa. Alitoka bila kubisha, akaja akanisaidia kupika.
Akapika.
Na toka Alhamisi mpaka jana usiku alikuwa yeye anapika. Mkono uligoma kabisa kushika chochote. Hata simu tu hizi mimi nafanya M-Pesa. Yaani hata simu nilikuwa napata shida sana. Mkono ukagoma.
Lakini baba alikuwa anapika bila shida.
Alikuwa anapika yeye mwenyewe.
Baba wa watu. Hana shida.
Ila mpaka asubuhi ulikuwa naumwa, nashindwa hata kuchukua nani kopo la maji ni mwage maji, nashindwa, natumia huu mkono. Asubuhi nilivyokanyaga hapa, nimeona mkono angalau umeachia.
Maji.
Yale maumivu makali yameachia. Yaani ninapokanyaga tu hapa, maumivu yote angalau sasa hivi naweza kufanya hivi.
Amen.
Yaani mkono ulikuwa umeganda tu hivi.
Sasa hivi unaweza kufanya.
Nafanya hivi, nafanya hivi, ila hapa hivi kuna shida.
Amen. Haleluya. Nenda wewe hapo. Okay, nenda wewe. Muombe mkono. Amen, ubarikiwe. Au hujamaliza bado?
Ndio.
Okay.
Jana kuna mdogo wangu alipotea miaka 18.
Miaka 18.
18 hajawahi kanyaga nyumbani wala nini. Tukimtafuta hapatikani wala nini. Ila jana mdogo wangu anayenifuata akanipigia simu akaniambia, sister, nyumbani nasikia hivi na hivi. Sio habari, jana hakuniambia habari za mdogo wangu. Ila leo asubuhi kapiga yeye mwenyewe wakati mimi najiandaa kuja huku. Kanipigia simu mdogo wangu anayenifuata sasa, aliyepotea ni wa mwisho kwetu. Huyo mdogo wangu akanipigia simu akaniambia, sister, jana mdogo wetu alinipigia simu huyo mdogo wangu. Akasemaje? Bro, mimi nataka kwenda nyumbani, naomba nifanye nisaidie nauli. Nikasema, Mungu, nilishukuru hapo hapo.
Kwa hiyo akawa amepatikana.
Amepatikana na akapiga simu yeye mwenyewe anaomba nauli kuja nyumbani.
Na walikuwa mjua yuko wapi?
Hatujui kabisa.
Lakini uliokanyaga hapa
Nilikanyaga hapa, nilimwambia Mungu, naomba mdogo wangu mwaka huu usiishe arudi nyumbani.
anasema atakushangaza. Haleluya. Nilikutana na mtu mmoja, ni mtumishi wa Mungu, alivyoniangalia akasema Mungu atakushangaza. Kweli siku hizi namshangaa Mungu anayoyafanya. Haleluya. Aliniambia, kijana, una Mungu. Akasema umeonaje? Mungu huyu unayemuona kwako atakushangaza. Haleluya. Kweli Mungu anafanya vitu ambavyo nabaki, kumbe Mungu yuko hivi.
Ndio imeisha.
Amen. Ubarikiwe sana. Atazidi kukushangaza huyu Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.